Kabla ya muungano wa Azimio la Umoja kufanya maandamano yao, Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali inajizatiti kupunguza gharama ya maisha kwa kuanzisha mchakato wa kuagiza chakula. Akizungumza mradi ama akizindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo bunge la Starehe, Ruto amesisitiza kuwa Wakenya watatakiwa kulipa kodi ya kati ya shilingi 3,000 na 5 kwa mwezi kwa miaka 20 ili kuwa wamiliki wa nyumba za bei nafuu. Samia Dika anaripoti hiyo kwa kina.
Rais William Ruto kwa mara ya nne amevalia njuga swala la nyumba za bei nafuu na kuadhimisha mwanzo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo bunge la Starehe, mradi mkubwa zaidi wa aina hiyo aliyozindua mwaka huu baada ya mradi wa nyumba za bei nafuu eneo la Ruiru, Shauri Moyo, kaunti ya Homa Bay na Lang'ata. Rais Ruto amesisitiza kuwa serikali yake inajizatiti kufanya kazi na kuhakikisha kuwa Wakenya wote wana makazi bora.
Tuko sasa na awamu ya pili, construction ya nyumba 26,000 iko tayari, tumekamilisha. Sasa in the next 90 days, kwa siku 90 zijazo, tutaanza ground breaking ya another 26,000 houses katika sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya.
Ruto amewahakikishia wakazi wa Ziwani kuwa ujenzi huo utatoa fursa mbalimbali za ajira kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
Tunataka wale watu wa jua kali waungane pamoja na TVET ambayo iko hapa karibu waweze kututengenezea hizo madirisha 15,000 na milango 10,000, na tumesema pesa bilioni 1 itatengewa hawa ili biashara zao pia ziinuke na wasaidie katika mjengo huu na pia wapate kitu waweke kwa mfuko.
Naibu Gachagua aidha amewataka viongozi wengine wa upinzani kuzingatia kushirikiana na serikali kwa manufaa ya Wakenya.
Tunataka kuuliza wale wote wako huko kama wako na mpango yeyote ya kubadilisha maisha ya Wakenya, wakuje wafanye kazi na Rais William Ruto. Ile hatuwezi kushirikiana na hawa ni ile maneno ya maandamano na kupiga kelele, hiyo hatuwezi. Lakini kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya kusukuma gurudumu la kubadilisha maisha ya Wakenya, tutashirikiana na hawa. Na kwa hivyo, Mheshimiwa Beatrice Elachi, karibu kwa Rais Ruto, ukuje tufanye maendeleo.
Aidha, viongozi wengine wameapa kuhakikisha mradi huo unawafaidi wakazi wa Starehe kwa kuunda ajira na kuziba mianya ya wizi serikalini.
Ile jobless corner wamekaa tu kwa dimanga. I'm so happy Mheshimiwa Shabala hapa 10,000 watapata kazi. Na zaidi wale wa jua kali wataweza kuwapatia nafasi ya kujenga milango, madirisha, ile mambo ambayo inahitajika kwa nyumba.
Project, kazi ya milango, kazi ya madirisha, kazi ya hizo locks, wacha tupatie watu wetu hapa Starehe. We have the capacity. Tuko na hiyo capacity. Kazi hata these simple tenders, wacha tupatie ama vijana pia wainuke.
Huku serikali ikiwa mbioni kutimiza ahadi ya kutengeneza nyumba milioni 2 nchini, ujenzi wa Starehe utajumuisha nyumba 6,704 kwa gharama ya bilioni 13 ili kupunguza ukosefu wa nyumba bora humu nchini. Samia Dika, Look Up TV.